Lakini pia nimesikia kwenye taarifa yako mkurugenzi mkuu kwamba pamoja na majukumu mengine mnayoendelea nayo, bado mnaendelea pia kutekeleza maagizo ambayo mlipewa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Rai yangu kwenu ni kwamba kamilisheni mapema utekelezaji wa maagizo hayo, yakiwemo ya uchunguzi dhidi ya madudu yaliyoibuliwa katika mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2019 maeneo mbalimbali kote nchini. Iko miradi haikuwa na ubora, haikuwa na ubora kwa sababu ilikuwa na rushwa. Niwapongeze wana Ruangwa, miradi yenu yote haikuwa na madudu. Hongera. Lakini pia umeeleza swala la mapambano dhidi ya viongozi wa AMCOS kwa wakulima wa mazao mbalimbali. Mapambano dhidi ya AMCOS zetu au vyama vya msingi vya ushirika, vyama vya ushirika vya msingi vilivyojaa watu wenye tamaa za kuwaibia wakulima, ni lazima tuendelee na mapambano dhidi yao. Mmefanya vizuri sana mlipokuwa mnapitia vyama vya ushirika vya mikoa hii ya Lindi na Mtwara kuhakiki madeni na fedha zilizopotea kwa wakulima zimeshikiliwa na viongozi wa AMCOS kwa kuwatia hatiani viongozi wote wa AMCOS. Na nataka niseme nikiwa hapa nishuhudia pia kazi hiyo mlioifanya ya kupitia kufanya uchunguzi na ufuatiliaji wa madai ya malipo ya wakulima wa zao la ufuta na korosho. Kazi hiyo ambayo sasa imefikia hatua mzuri ikamilike ili wananchi wetu wapate haki zao. Na hili si lazima mkurugenzi mkuu aje kutokuja kutoka Dar es Salaam. Nyie mlioko hapa ni lazima mpambane hapa hapa na vyama vyote vilivyopo kwenye wilaya hii, na viongozi wote wa AMCOS ambao ni wala rushwa wote wakamatwe na wachukuliwe hatua kali ili wazirudishe na fedha zetu zilizochukuliwa kwa wakulima. Lakini pamoja na kuwakamata na kuwapeleka mahakamani, muhimu zaidi wazirudishe hizo fedha zetu walizochukua kwa wakulima. Azma ya serikali ni kwamba kila mkulima anufaike na fedha anayoipata kutoka kwenye zao analolilima.